Neno la siku ya leo linatoka kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 7. Biblia inasema ya kwamba tazama, yuaja mwana wa Adamu, kila jicho litamwona na kila goti litapigwa, na hao waliomchoma makabila yote wataomboleza. Nisikilize mtu wa Mungu popote ulipo. Mimi ninayekuletea ujumbe ni Pastor Musa Kilamba. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Wakati mwingine tunapozungumza habari hizi, watu wanajiuliza maswali kichwani mwao. Mwingine anajiuliza, anarudi Yesu, mbona sijala mema ya nchi? Mwingine anasema, mbona anakuja Yesu, mbona sijaoa, sijaolewa? Mwingine anajiuliza ndani yako, mbona anakuja Yesu, mbona sijajenga, mbona sijafanya hili na hili? Nataka nikuambie mtu wa Mungu, tukio ambalo tumelisubiria linaitwa ni tukio la unyakuo. Siku kanisa litakaponyakuliwa, parapanda itakapopigwa, kwanza wenye dhambi hawataisikia parapanda. Lile tukio litakuwa ni tukio la kufumba na kufumbua. Ghafla tutabadilishwa mwili huu tulionao, kisha tutavikwa mwili mwingine mpya usioharibika. Ole wako utakayebaki, ole wako, ole wako, ole wako. Maana siku kutakuwepo na kilio ambacho hakijawahi kutokea. Kuna giza linakuja, nalo limekaribia sana. Biblia inasema siku atakapokuja mwana wa Adamu, hata nyota za mbinguni zitashushwa chini, jua unaloliona litatiwa giza, kisha kutakuwepo na kilio na kusaga meno. Ninakushauri wewe ambaye hujaokoka, okoka leo. Ninakushauri wewe ambaye unaishi katika hali ya michanganyo, tubu leo na umwamini Yesu atawale maisha yako. Ninakushauri kwa unyenyekevu, lango la mbinguni limekaribia kufungwa. Acha dhambi, acha kutenda dhambi. Na ukisikia ndani yako wakati huu toba, unaweza ukatubu leo. Usiseme kwamba nitatubu kesho, ya kesho haijui. Dakika mbili zo mbele zako huzijui. Watu tunapoambia tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia, watu hawashtuki. Tunawaambia watu okoka, watu hawashtuki. Siku ya Bwana iliyo kuu imekaribia. Yesu amekaribia mno. Tuko kwenye nyakati, kwenye dakika za mwishoni, kwenye sekunde. Sasa hivi tunatembelea kwenye neema ya Kristo kwenye sekunde. Dunia inahangaika, mataifa yanahangaika, wafalme duniani wanahangaika, wanatafuta namna ya kupata suluhisho, hawajalipata. Suluhisho liko kwa Yesu. Usalama uko kwa Yesu Kristo. Nazungumza na wewe unayenitazama, nazungumza na wewe baba unayenitazama, nazungumza na wewe mama unayenitazama, nazungumza na wewe binti unayenitazama, nazungumza na wewe kijana unayenitazama. Yesu amekaribia kurudi. Yesu amekaribia kurudi. Wakati mwingine mambo haya tunayoyazungumza watu wameshindwa kuyaelewa kwa sababu macho yao yamepofushwa na dhambi.
Fikra zao zimepofushwa kwa ajili ya dhambi, zimepofushwa kwa ajili ya tamaa za dunia, tamaa za mali, tamaa za zinaa, tamaa za ulevi, tamaa za rushwa, tamaa za ngono. Watu wamepofushwa macho yao. Nataka niseme ya kwamba Yesu anakuja.